Wansikitikije sana pandika ijango lya namna yeni, alafu wibonela mwana wane. Kwa hiyo nalilomba iserikali ibize imara kabisa, isimame kati kwa maana isaidie sana abantu abakunyanyasika chumi.
Nimeguswa sana na msiba wa mdogo wangu jinsi alivyouawa kinyama kikatili. Ombi langu kwa jeshi la polisi, watusaidie hawa watu, kama kuna mbinu mbadala waifanye, na nina imani kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka waliopewa hili wanaliweza.
Kwenye muda wa saa 12 asubuhi watu wa mwana wakamuona akiwa ameuawa akiwa uchi kama alivyozaliwa. Kwa kweli nilipokea kifo kile kwa msiko sana, na nikaendelea kufuatilia, lakini mpaka sasa hivi hatujajua kipi kilichomuua. Sana sana inaonekana watu walikuwa wanatafuta pesa.
Amekufa kwa kuvamiwa na majambazi katika nani ya Bulambo huko, lakini nawaza tu tuache namna ya kuuana, kwa sababu yule kijana alikuwa anampigana, alikuwa anatafuta mali za kwake kabisa, lakini amekatishwa tu na watu.
Tukio la kutokea lililotokea kwangu, nilivamiwa usiku muda wa kuanzia muda wa saa 9 kuelekea saa 8, saa 9 kuelekea saa 10. Waliingia watu wawili, mmoja alikuwa chumbani, mwingine alikuwa sebuleni. Baada ya hapo wakaanza kuomba, wakasema kwamba wanaomba hela. Hela yenyewe haikupatikana kwa sababu hela yenyewe iliyokuwepo ilikuwa imeshaenda sehemu husika. Wakimwambia kwamba wanataka hela ili wafanyeje, wachukue hela waondoke. Kuta zile hela pesa zimeshaondoka, ndipo walipochukua kamba na kuanza kutufunga. Wakamfunga mume wangu mikono kwa nyuma na mimi wakanifunga mikono kwa nyuma na miguu. Baada ya kuwa wamemfunga mikono kwa nyuma, kamaliza wakamchukua na kumwambia wampeleke kwa jirani wa karibu. Baada ya kuwa wamempeleka kwa jirani wa karibu, kumbe kwa jirani hawakufika, walifika na kuonyesha na baadaye kumpeleka maporini kumuua. Ndipo na mimi ilipofika saa 10 ya usiku nikaamua kutoka nje ili kujaribu kuona kama mlango unaweza kufunga, maana walinifungia kwa nje. Kufungua, Mungu saidia, nikafungua nikapata mwanya wa kutoka. Ndipo nilipotoka nikaenda kwa majirani kwenda kuwaamsha.
Hivyo basi, kutokana na tukio lenyewe lilivyotokea, tumewasiliana na mbunge wangu akaniambia nihudhurie msiba huu kutokana na mahusiano na familia hii. Hivyo basi natoa pole kwa familia, lakini hata tukio lenyewe lililotokea si la kiungwana. Na nashauri kwenye upande wa ulinzi na usalama, jeshi letu la polisi halina uwezo wa kuwafikia familia zote, hivyo ulinzi shirikishi katika mazingira yote ya vijiji na kata waendelee kuweka msisitizo wa pamoja kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyo. Mimi nashauri kwa watu ambao wanaojihusisha na mambo ya matukio ya mauaji na uvamizi, watafute njia nyingine ya kipato kwa kufanya kazi kuliko kuendelea kuumiza watu na kuua watu.
Tendo kilichofanyika kwa huyu kijana ni ashiria kwamba ni mbaya sana. Vijana watafute hela, lakini wasiwafate watu. Na ninatoa wito kwenye jeshi la polisi. Chama cha Mapinduzi tulishaweka ilani. Nina imani kwamba hao watu waliofanya kazi ya kumangamiza kijana wetu, tunakiagiza chombo cha polisi na wakisimamiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia, pamoja na AGP, hao watu wasakwe mpaka hata wakiwa uvunguni, wakamatwe na sheria iweze kuwatendea haki. Hatuwezi watu kuwa tunauana kama wanyama hapa. Hata wanyama kuna utaratibu wake.
Msiba umenigusa sana kwa sababu kwanza kutokana na nature ya tukio jenyewe ilivyotokea. Kijana alikuwa mdogo, alikuwa mchapakazi, alikuwa mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye anajituma. Serikali iweze kutumia vyombo vyake kwa kila njia ili iweze kubaini hao waliotenda huo unyama, iweze kuwabaini na wakamatwe popote pale walipo.
Baada ya kupiga mwano marehemu hawakumuona, wakaendelea kumtafuta. Wamemtafuta hawampati. Baadaye wakamuona maeneo ya shule ya msingi.
Pale ndio wakaendapo wenye mwano wakamkuta ameshauawa, amepigwa kwenye kichwa na shingo, lakini ikiwa na sehemu za asili, ndio amepigwa pigwa na kukatwa katwa. Mimi taarifa zangu ninazotaka kuomba serikali yetu na jamii, naomba ulinzi shirikishi kuanzia kitongoji, kijiji na kata, kila maeneo yawe na ulinzi kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi.
Kwa majina naitwa Maganga Thomas, diwani wa kata ya Isagehe kwenye wilaya hii ya Kahama. Tukio hili limetuumiza sana la kijana mwenzetu. Kijana alikuwa ni mpambanaji, alikuwa na shughuli zake, lakini tukio hili limetokea ambalo ni la kinyama kabisa, tunalikemea. Lakini naamini kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Urambo iko vizuri, OCD na mkuu wa wilaya, tukuombe sasa kulingana na juhudi za awamu ya sita ambayo inakemea uovu, badala ya kupambana watu wafanye kazi zao, mtu anachukua nafasi kwenda kufanya mauaji kwa mtu kama huyu. Tunakemea sana tukio hili na naamini kabisa watu hawa watakamatwa, watapatikana na tukio hili lazima waende mahakamani. Tumeumizwa sana kimsingi, hasa mimi ni kijana mwenzetu, alikuwa ni kijana anajishughulisha na mambo yake, lakini tunaamini watapatikana na sheria itachukua mkondo wake.